Ilifanyika hivyo ndio Yesu azaliwe hapa duniani.
Sijakuuliza ilifanyikaje, na kuuliza hivi, Mungu wako ako na mama?
Yesu ako na mama
Huyo mama yake anaitwa nani?
Mariamu.
Asante. Mariamu alikuwa anaabudu nani?
Alikuwa na mtu huyo Yesu sasa.
Mpe huyo 1:18 Mathayo.
Mathayo 1:18. Naomba kiti moja hapa.
Inaitwa confused. Confused nini? Imani ambayo iko confused.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba uwezo wa Roho Mtakatifu.
Twende. Kabla alifanyaje? Kwa uweza mpe huyo. Mariamu alikuwa na nini?
Mimba
Hiyo mimba ni nani alikuwa ndani?
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na alikuwa Yesu.
Asante. Hiyo mimba ni mtoto si mtoto?
Ni mtoto
Huyo mtoto anaitwaje?
Yesu.
Wakati akiwa hapo Mariamu alikuwa anaabudu nani?
Si alikuwa anamwabudu huyo hata akiwa kwa tumbo yake anaabudu hapo.
Nani? Akiwa kwa tumbo yake. Patie huyo.
Tunaomba kiti moja.
Unajua unapozungumza mambo mengine halafu na huyu pia anaitwa pastor.
Kiti
Yaani wewe sema njaa ndio inakufanya unakula, unaongea maneno ya uongo kusema Yesu ni 100% God, 100% human being. Hiyo ni mathematically wrong. There is nothing like 200%. The correct figure is 100%. Saying that Jesus is 100% human being, 100% God is mathematically wrong. Sasa maneno hayo.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
قبل شهر رمضان. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم من عدوهم اليهود. اللهم انصر أولادهم وانصر أمهاتهم وانصر آباءهم وانصر جميع المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. فرج على المسلمين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والعفو منكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad. Fikiri ndio tunaingia sasa katika programu yetu ya kila siku, na mwalimu ametoa mawaidha mazuri ambayo yanaendeleza kutufundisha, kwa sababu tuna siku kidogo tu tuna Ramadhani ianze. Kwa hiyo mawaidha hizi ni maandalizi ya Ramadhani. Usiingie Ramadhani ukawa unafanya makosa hapa na pale. Vizuri kwamba mwalimu anatuandaa mapema, ikifika Ramadhani basi tuwe tunajua yanayohitaji kwetu ni nini na tusiyofaa kufanya ni nini. Kwa hiyo nadhani muda ndio inakuwa mfupi, ndio kila siku anatupa dakika tano tano. Sasa tunarudi upande wa pili, na kwa upande wa pili tunaingia katika maswali. Na kawaida maswali tunapokuwa tunaulizana huwa inafundisha sana watu, wanapata kuelewa zaidi. Kwa hiyo sababu pale kwa meza tayari naona Chalo ameingia, na vile vile rafiki yetu ambaye amepotea kwa muda kidogo amekuja pia. Kwa hiyo moja kwa moja tutaingia katika maswali, tuone kwa siku ya leo wako na maswali yapi na vile vile mambo gani ambayo angependa kutuletea. Kwa hiyo sijui nani ametangulia kati ya Chalo na Rasta. Nani ametangulia? Chalo eh? Ayampatie Chalo mic.
Chalo Shekhe amekuja hapa saa 8 ya mchana.
We, Chalo, tunaanza muhadhara saa 10:30. Hiyo jazba uache.
Siwezi kukaribisha saa 8. Kwani nani unataka kubatiza hapa leo? Haya.
Ukamilifu wa ndahari. Yaani tukienda kwa hii kazi ya ndawa ambao Waislamu wanaita ndawa na sisi Wakristo tunaita missionary work. Tukienda ulimwenguni mwote, Yesu atakuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa ndahari. Kwa hivyo naamini Yesu ako hapa, Yesu Kristo ako hapa, na uwepo wa Mungu uko hapa, na naamini ya kwamba tunaenda kuongea itasaidia mtu hapa. Asante. Sasa naingia kwa swali.
Ngoja, naingia kwa swali, unaweka magugu alafu naenda kwa swali wapi? Ungeenda kwa swali direct ndio nisikutibu. Wewe kwanza unatuambia ati dawa ndio missionary. Hao missionary walikuwa na mission. Their mission ilikuwa kuiba shamba ya Afrika na vile vile kuleta mambo yao huku. Sio ati hiyo ni dawa yao, ilikuwa ni mission tofauti, it was a mission. Ushasikia? Namba 2, unasema wewe hujawahi ona mtu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani isipokuwa Yesu. Yesu hakupewa mamlaka yote, hiyo ni maandiko ya uongo. Kwanza amepewa na nani? Pili, mkisema Mungu amempa haya, Mungu ampe Yesu mamlaka yote, yeye abaki kama nani? Yesu hajapewa mamlaka yote, mpe huyo nikuonesha mamlaka Yesu hana. Mwalimu,
Niko
19:10 Yohana, hii mamlaka Yesu hana.
kitabu cha Yohana 19 aya yake ni ya 10 ambayo inasema hivi: Basi Pilato akamwambia,
Ndio. Sikia hii mamlaka Yesu hana. Pilato akamwambia,
husemi nami?
usemi nami
Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua na nami nina mamlaka ya kukusulubisha?
ya nini? Na kufanyaje? Ya kufanyaje? Unaona Pilato, ngoje kidogo mwalimu, sijamaliza. Na hii hata hatujibiani. Hii ulikuwa unaongea mimi nakurekebisha uende kwa swali. Pilato anaambia hujui na mamlaka ya kukusulubisha na mamlaka ya kukufunga. Twende.
Yesu akamjibu,
Yesu anamjibu Pilato, anamwambia wewe.
wewe hungekuwa na mamlaka yoyote
Unaona, kwa hiyo Yesu anatambua Pilato ako na mamlaka. Ndio anambia wewe hungekuwa na mamlaka yoyote.
juu yangu kama usingepewa kutoka juu.
Twende. Juu yangu kama na nani? Kumbe Pilato amepewa mamlaka na Mungu juu ya Yesu. Kwa hiyo Yesu hana Pilato, hana mamlaka juu ya Pilato. Kwa hiyo kusema nimepewa mamlaka yote ni maneno ya uongo. Hii ni mamlaka moja Yesu hana. Mamlaka ya pili Yesu hana. Ufunuo 14, 14, 18. Ati Yesu ana mamlaka yote. Sasa Mungu ampe Yesu mamlaka yote abaki kama nani?
14:18.
Subiri, haiwezekani. Ati leo Ruto ape mamlaka yote Gachagua, yeye atabaki kama nani? Yeye aingie akili, msipandishie Yesu sifa ambayo hana. Nyinyi ndio mnampandishia, na hiyo maneno si ya kweli, ni ya uongo katika Biblia. Twende.
Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu,
Malaika mwingine anatoka katika ile dhabahu.
yule mwenye mamlaka juu ya moto.
Huyo ni malaika, na malaika huyo ako na mamlaka juu ya moto. Ni mamlaka, na mamlaka yake amepewa juu ya moto. Kwa hiyo hiyo mamlaka Yesu hana. Huyo malaika mwenye mamlaka ya moto anaitwaje? 43:77 Qurani. Anaitwa Malik.
43 aya yake ya 70.
Biblia inajua kuna malaika amepewa mamlaka ya moto. Yesu hana hiyo mamlaka. Yesu hana mamlaka juu ya Pilato. Sasa hii andiko hapa ya kusema 21:19 nimepewa, hiyo ni maneno ya uongo, si ya Yesu, ni ya kuongezewa. Twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na watapiga kelele kumwambia yule malaika anayewaadhibu waseme,
Unaona yule malaika anayewadhibu asemaje?
Ee Malik,
Ewe Malik. Huyo Malik ndio malaika mwenye mamlaka ya moto, ndio anaadhibu watu motoni. Sasa unasema Yesu amepewa mamlaka yote, amepewa na nani? Nani kampa? Haya, aliyempa amempa, abaki kama nani? Pe huyo mic.
Haujui ya kwamba Yesu anatoshana na Mungu? They share God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Ngoja kidogo. Asante.
They share the same authority, power and the mamlaka yote wako na the same. They share the same power. God the Father, Son and the Holy Spirit. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Ngoja. Kwa hiyo mamlaka ya Yesu na nguvu ya Yesu na Mungu ni same.
Ni the same.
Mpe huyo. Mwalimu. Mwalimu.
Naam,
Angalia hata Mkristo mwenzako mwenyewe anakupinga.
ameshika kichwa kwa hiyo maneno,
14:24 Yohana, ati Yesu na Mungu anatoshana.
mpaka Mkristo mwenzake anasikia hiyo maneno.
Wewe unaitanga Yesu mwana, mbona usimuite baba? 14:28 Yohana.
Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitoria.
Yohana 14:28. Alafu mwalimu kwangu unasikiliza vizuri.
14:28.
Hii kusoma hivyo tutamwaga mtu pale pabaya.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia,
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia.
naenda zangu tena naja kwenu.
Wapi? Yesu anasema niliwaambia mimi naenda na mimi nitarudi. Maana hayo kasubiri. Maneno hayo kazungumza nani? Yesu. Yesu ameambia Waisraeli naenda zangu na nikienda kule baadaye nitarudi, na Waislamu wanakubali. Yesu alipaa na siku ya mwisho atarudi. Wala hatuna shaka. Twende mwalimu.
Kama mngalinipenda,
Sasa Yesu anasema aliposema mimi nitaenda baadaye nitarudi, wanafunzi wakahuzunika. Yesu anawaambia kama mngalinipenda, twende.
mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Mwalimu taratibu. Mbona una spidi ya wapi? Spidi ni ya wapi? Jua haijaanguka, mimi sina haraka. Wewe unaenda wapi? Rudia hapo, kama mngalifurahi.
Kama mngalinipenda,
Kama mngalinipenda.
mngalifurahi
Subiri. Kwa hiyo Yesu anasema aliposema hayo wanafunzi wakahuzunika. Yeye anaambia nyinyi mngenipenda msingehuzunika, lakini kama nyinyi mngenipenda mimi mngefurahi. Kwa nini? Twende.
kwa sababu naenda kwa Baba.
Anasema sababu ya nyinyi kufurahi ni kwamba mimi naenda kwa Baba, bi maana naenda kwa Mungu. Twende.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana Baba, mpe huyo. We Alex, Alfred, Chalo, umesikia maandiko hayo?
Alfred. Naam. Naam. Nimesikia.
Yesu anasema yeye na Baba nani mkuu?
Amesema Baba ni mkuu kulingana na hiyo portion tumesoma,
Sitaki ongee mambo mengi. Pale Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko nani?
kuliko Yesu.
Kwa hiyo Yesu na Mungu, Mungu ndiye mkuu kuliko nani?
Mungu Baba ndiye mkuu kuliko Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mdogo.
Wacha nikutolea verse ingine inaonyesha Yesu ni the same na Baba.
Ngoja, ngoja, ngoja. Maana ngoja.
Usirely na verse moja ili kuna ingine inaweza onyesha hiyo maneno.
Utatoa. Utatoa, utatoa.
Naam.
Hiyo verse niliyotoa kabla tutoke na utoa yako, usikimbie. Maana yake ni nini?
Inamaanisha Yesu akiwa hapa duniani.
Pale kuna neno hapa duniani.
Yesu akiwa hapa duniani.
Hapo kuna na hapo duniani.
Yaani nasema Yesu
Wewe ndio unasema, sitaki wewe useme, nataka maandiko iseme. Yesu anasema nini?
Baba ni mkuu kuliko yeye.
Maana yake nini?
Maana yake tusome John 17:5.
Kabla ya kusoma tufafanulie tuelewe. Usio unasoma unatuhamisha kwenda kwingine. Hiyo verse inajifafanua, mpatie huyo. Mpe. Timotheo wa kwanza 3:16, usilete ujanja, unataka kutoroka. Wewe unasema wanatoshana, andiko iko wazi. Sasa unataka kunipeleka wapi? 3:16 Timotheo wa kwanza.
3:16 Timotheo wa kwanza inasema tunaomba kitu moja mwalimu.
Tupelekeni pale kiti tafadhali Waislamu. Pelekeni pale viti 2, 3, 4.
Na bila shaka siri ya utauwa, Timotheo wa pili 3:16.
Bila shaka Timotheo wa pili. Ndio.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho.
mpe huyo. Nini maana ya andiko?
Ni neno la Mungu.
Nini maana ya andiko? Ni moja, ni mengi?
Inaweza kuwa moja ama mengi.
Si inaweza andiko ni moja, ni mengi?
Andiko si moja.
Ni moja. Andiko pale nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa nini?
Kwa inafaa kwa mafundisho.
Hapo hapo. Kwa hiyo hata andiko moja ya Mungu inafaa kwa nini?
Mafundisho.
Kwa mafundisho. Mimi nimekusomea Yohana 18:28. Inasema Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko nani?
Baba ni mkuu kuliko Yesu.
Maana yake nini?
Wacha nikulete sasa kwa verse ingine juu usirely on one verse. Ndio tukompare zote. Ndio tuone ukweli uko wapi.
Ngoja. Hatuwezi enda hivyo. Hatuwezi enda hivyo.
Juu wao una rely na verse moja, hautaki tuongee ingine.
Ngoja, subiri, subiri. Kwa ufupi, hii verse ni mbaya.
Sio mbaya,
Inaeleweka, ieleweki?
inaeleweka.
Maana yake nini? Kama inaeleweka.
Hapa Yesu akiwa hapa duniani,
Hapo hakuna neno hapa duniani.
sinasema Yesu akiwa hapa before the world began, Jesus was. Sasa Yesu akiwa hapa duniani alijiteremsha akakuwa na mwili wa mwanadamu, akakuwa 100% human being, at the same time he was 100% God. Ndio maana
Asante. Subiri, subiri, subiri. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja.
akajinyenyekesha kama mwanadamu.
Asante. Ukienda 100% human being, 100% God. Uko na andiko kwamba Yesu alikuwa 100% human being na 100% God.
Siwaje nithibitishe sasa.
Ngoja, swali langu isikie, sitaki kuthibitishe. Sikiliza swali ujibu kabla hujathibitisha. Unaongea maneno ya uongo kusema Yesu ni 100% God, 100% human being. Hiyo ni mathematically wrong. There is nothing like 200%. The correct figure is 100%. Saying that Jesus is 100% human being, 100% God is mathematically wrong. Sasa maneno hayo, subiri, kwa sababu umetamka, una andiko la kuonyesha kwamba Yesu is 100% human being na 100% God.
No.
Uko na andiko?
Wacha nikuonyeshe sasa.
Unatoa, umesikia swali langu?
Nimesikia
Na kuulizaje?
unaniuliza swali unauliza hivi.
Ndio.
Nithibitishe ya kwamba Yesu ni 100% God.
Na 100%.
Mankind.
Ushaelewa vizuri hiyo swali?
Nimeielewa.
Haya, tuoneshe.
John 17 verse 5. Soma.
17:5. Kitabu cha Yohana 17 aya yake inaanzia ya 5 ambayo inasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Twende.
Umesikia hiyo verse vile imesema? Imekuelewa mzuri? Hebu nirudie pole pole.
Ulisikia swali langu?
Nimeisikia.
Nimekuuliza nini?
Umeniuliza nikuonyeshe vile Yesu ni 100%.
Sijakuuliza vile ni yako. Nimekuuliza wapi andiko Jesus is 100% human being, 100% God. Hiyo ndio andiko nataka.
Ndio nathibitisha sasa. Kulingana na Alfred.
Alex, angalia. Ngoja. Alfred, usinipotezee muda. Na mimi huwa sipotezewi muda. Nitakunyang'anya tu mic.
Wacha nielezee sasa hii part.
Ushanisikia? Ngoja, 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 ngoja. Tumetoka katika Yohana 14:28. Wewe umeshindwa kuexplain. Mwalimu, chukua mic. Tutarudi kwa hiyo yako 17:5. Rudia Yohana 14:28. Yusufu, rudi hapo. Rudi hapa. Rudi huku. Rudi huku. Rudi hapo. Kwa namna gani? Sasa nataka tukwenda kwa kukoroga. Keti hapo ulikokuwa unakaa. Kwa nini? Hapo kuna nini? Kuna kunguni. 14:28 Yohana.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Nini? Twende. Twende.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Mngefanyaje? Kwa nini? Kwa nini? Mpe Chalo sasa. Chalo, wewe ulisema Yesu na Mungu ni kitu kimoja.
Naam.
Andiko liko wazi kwamba Mungu ni mkuu kuliko Yesu. Kwa hiyo iko wazi kwamba Yesu na Mungu si same.
Na siwaje nithibitishe.
Subiri kidogo, subiri. Wewe ukaanza kubisha, ukasema ni same. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni 100% Mungu, 100% mwanadamu. Nikakwambia nipe andiko, Yesu ni 100% Mungu, Yesu ni 100% mwanadamu. Huna.
Tusome Mathayo mahali tulianzia tu tuone.
Wacha kwanza Mathayo, tuwezi.
Mathayo 28 verse, hiyo verse ya mwisho mwisho hapo 19.
Ngoja, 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 tutaenda. Hiyo ya verse itakusaidia.
Unaona Mungu wa Baba hapo ana share the same power with Jesus and the Holy Spirit.
Subiri. Tutarudi. Ukakimbilia Yohana 17:5, mpe.
Soma
Rudia Hiyo nimalize.
17 aya yake ya 5 ambayo inasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Ndio. Na sasa Baba, kwa nini? Kwa nini? Kabla mpe huyo. Yesu alikuwa na nini?
Alikuwako kabla ya ulimwengu kuwako.
Ngoja.
Na alikuwa na mamlaka the same na God.
Alikuwa na nini?
Utukufu.
Hiyo utukufu ni nini?
Si ni glory. God's glory.
Hiyo Yesu alikuwa na utukufu kabla ya ulimwengu. Hiyo utukufu ni nini?
Utukufu ni glory ya God.
Ndiyo glory in God inamfanya awe Mungu.
Yaani wewe unajua huwezi kuwa na glory ya God wewe. You are human being, but God is God. And Jesus is God. That's why he shared the same glory with God the Father.
Nakwambia hivi. Asante. Nakwambia hivi, kwa sababu alikuwa na utukufu, hiyo utukufu imemfanya awe Mungu. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na utukufu, yeye ni nani?
Na tena alikuwa kabla ya ulimwengu kuwa.
Usiongee mingi, nisikilize, usiongee mingi. Kwa sababu alikuwa na utukufu, inamaanisha yeye ni nani?
Ni Mungu.
Haya, mpe huyo sasa. Hiyo hiyo 17 teremka 22.
22.
Hiyo hiyo tu, yeye amesema 5, ameweka full stop. Hakuteremka 22. Twende.
Nami utukufu ule ulionipa
Nami mpe huyo. Anazungumza nani?
Yesu
Anasema utukufu ulionifanyaje?
aliyepewa
Kwa hiyo alikuwa amepewa nini?
utukufu.
Sasa anasema utukufu ule ulionipa, sawa?
Naam.
Mpe, twende.
nimewapa wao.
Mpe. Amewapa nani?
Watumishi wake, disciples,
Ambao ni nani? Kwa hiyo disciples wana nini?
wamepewa utukufu.
Kwa hiyo na pia wako na nini?
Utukufu.
Kwa hiyo wao ni nani?
Wako pamoja na Mungu.
Mpe huyo mic, rudisha pale. Alitaja 28:19 Mathayo, nenda pale nibomoe.
Na 28:19 kila mfupa inavunjwa.
Leo usifikiri utataja hapa andiko tu, na unaenda unakwenda, nitarudi na navunja na tunaenda kwingine.
19 Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Ndio. Enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na nini? Na nini? Mpe huyo.
Naam.
Watu wabatizwe kwa jina la nani?
La Baba
Baba jina yake nani?
ndiye Mungu Baba huyo. God the Father, God the Father.
Mungu ni jina. Ngoja kidogo. Mungu ni jina.
Si ni God the Father. Ama imesema God the Father.
Hiyo God the Father ni imani yako. Tuko kwa andiko kwa jina la nani?
God the Father.
Jina la nani?
Na God the Son.
Ongea Kiswahili sijui Kizungu, pale imeandikwa jina la nani?
Na God the Holy Spirit. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hakuna Mungu Baba, Mungu Baba unaongeza jina la nani?
Imeandika Baba, by the way imeandika Baba, sio kitu kingine.
Baba, asante.
Wacha kuniangalia kama unataka
Twende pole pole, usiruke na usijaribu kutengeza hiyo andiko. Na mimi sina haraka, hata mpaka kesho asubuhi tuongee andiko hili, bora lieleweke. Ama sivyo Waislamu, kuna haja ya kuchukua maandiko na kurukaruka. Andiko atoe yeye aruke. 14:28 naambia soma, twende 17:5.
Sheikh Salim.
17:5 tumerudi, imeisha, twende 28:19. Ah, ndio hii ataruka. Hapo uruki. Rudishie mic.
na
Wabatizwa kwa jina la nani?
Mungu Baba,
Pale kuna neno Mungu. Mwalimu rudia, sikiliza vizuri andiko. Ati Mungu Baba.
Basi
Enendeni.
enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Twende. Kuwa mkifanyaje? Taratibu, mkiwabatiza kwa jina la nani?
la
Mpe.
jina la Baba, Baba.
Wakibatizwa kwa jina la nani? Kuna neno Mungu hapo?
Na si ndio huyo Mungu? Kwani unataka Mungu nani mwingine? Ikisema Baba isemi Baba wa hapa duniani. Inasema Mungu Baba. Huyo nakataa huyo ndio.
Nakuuliza hivi, we imani yako usilete hapa. Imani yako Mungu ni Baba. Nakuuliza kwa hiyo andiko mbele yako hapo, mimi niko hapa, wewe uko hapo, kuna neno Mungu hapo? Iko?
Haijaandika Mungu
Haya, sawa sawa sawa. Haya, mrudishie, mrudishie kwa jina la Baba, twende.
na Mwana
Mpe huyo. Na jina la nani?
Mwana Yesu Kristo sasa.
Mwana ni nani? Kwa hiyo jina ya mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Jina la Baba.
Mungu Baba.
Kwa hiyo Yesu si nani?
He is God the Son.
Hapo kuna na God. Rudia mwalimu, rudia hapo. Ukiona neno Mungu weka koma. Rudia kwa jina la nani?
Kwa jina la Baba na Mwana hakuna Mungu.
Na nani? Kuna neno Mungu? Mpe huyo. Kwa nini unaongeza neno ambalo aliko?
Hata ukikataa unakataa ukweli juu unajua, hata wewe unajua.
Mimi na wewe nani?
Tunaongea juu ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sio Mungu mwingine, ni yule yule tu.
Mimi na wewe.
Wewe unajua wewe.
Subiri. Mimi na wewe nani anakataa ukweli?
Sio Mungu. Ni wewe unakataa juu huyu ni Mungu anaongelelewa hapa. Hatuwezi batizwa na jina la mwanadamu.
Asante. Yesu mama yake ni nani?
Hatuwezi batizwa na jina la mwanadamu.
Ngoja, subiri, ngoja. Yesu mama yake ni nani?
Ni Mariamu.
Mungu wako ako na mama?
Mungu wangu.
Ndio.
One, he is 100% human being.
Nakuuliza hivi, nakuuliza hivi, nakuuliza hivi, Mungu wako ako na mama?
He is Ilifanyika hivyo azaliwa hapa duniani.
Sijakuuliza story. Mungu wako ako na mama?
Ilifanyika hivyo ndio Yesu azaliwa hapa duniani.
Sijakuuliza ilifanyikaje, nakuuliza hivi, Mungu wako ako na mama?
Yesu ako na mama
Huyo mama yake anaitwa nani?
Mariamu.
Asante. Mariamu alikuwa anaabudu nani?
Alikuwa anaabudu huyo Yesu sasa.
Mpe huyo 1:18 Mathayo.
Mathayo 1:18. Naomba kiti moja hapa.
Inaitwa confused. Confused nini? Imani ambayo iko confused.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba uwezo wa Roho Mtakatifu.
Twende. Kabla alifanyaje? Kwa uweza. Mpe huyo. Mariamu alikuwa na nini?
Mimba
Hiyo mimba ni nani alikuwa ndani?
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na alikuwa Yesu.
Asante. Hiyo mimba ni mtoto si mtoto?
Ni mtoto
Huyo mtoto anaitwaje?
Yesu.
Wakati akiwa hapo Mariamu alikuwa anaabudu nani?
Si alikuwa anamwabudu huyo hata akiwa kwa tumbo yake anaabudu hapo.
Nani? Akiwa kwa tumbo yake. Patie huyo.
Tunaomba kiti moja.
Unajua unapozungumza mambo mengine halafu na huyu pia anaitwa pastor.
Kiti tunaomba
Yaani wewe sema njaa ndio inakufanya unakula pesa za watu bure. Lakini usidanganye watu ni pastor, ama sivyo? Huyu ni njaa. Yaani wewe njaa imekufanya mpaka ukatoa akili hapa ukaileta hapa.
Unajua ya kwamba ilifika mahali mpaka Mariamu akaambia watu fanyeni vile anawaambia. Juu yeye Mariamu yeye mwenyewe alitambua ya kwamba Yesu ako na mamlaka kuliko Mariamu mwenyewe, na akawaambia watu wafanye vile Yesu anawaambia wafanye.
Hebu haya, mpe huyo unisaidie andiko ila mwisho. Ushaisha kufa moyo. Na wache kula sadaka za watu. Yohana 20:17.
20:17.
Wewe hata nataka wafuasi wako wasikie vile unavyojadili.
Yaani kama huyo ndio imamu, maamuma sijui wako.
Hebu niambie, upate imamu amechanganyikiwa hivyo msikitini. Shekhe, si Waislamu hatuna mchezo. Imamu kama huyo viboko atapata, hatuchezi sisi. Wacha nyinyi utadanganya watu na uchukue sadaka za watu uteremke nayo na watu wachekelee tu. Ndio maana mnapoteza watu. 20:17 Yohana.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu akamwambia, usinishike. Hebu mpe huyo. Nani anazungumza maneno hayo?
Yesu,
Shukrani. Yesu anamwambia mama, usifanyaje?
usinishike.
Anayemwita mama ni nani? Anayemwita mama ni nani? Huyo mama ni nani?
Ni Mary Magdalene,
Kwa hii Mariam Magdalene ama Mariam mama ya Yesu?
sio mama ya Yesu. Mary, Mariam Magdalene. Umenishika?
Twende tu na hiyo ufahamu wako, wala sina shida.
Sawa.
Mwalimu mpaendelea, ashakataa leo mama ya Yesu, amempa jina lingine ili kwamba Mungu wake asiwe anamuita Yesu mama. Na maandiko mengi tu Yesu kamuita Mariamu mama. Twende mwalimu.
Amemkombolea mama mwingine.
Twende.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Nini? Kwenda naye ni nani? Twende. Naye ni nani? Mpe. Mungu wa Yesu ndiyo Mungu wa nani?
Mungu wa umesema nini?
Mungu wa Yesu ndiyo Mungu wa kina nani?
Wetu.
Kwa hiyo Yesu ako na Mungu.
But they share the same power. Yeah?
Yesu ana Mungu wake hana?
Akiwa mankind ako na God wake.
Sikiliza swali langu, sikilia swali langu. Yesu ana Mungu wake ama hana Mungu wake?
Akiwa mankind, 100% mankind, he has God.
Sijakuuliza akiwa nani. Sina shida, sina shida. Yesu akiwa 100% mankind, ako na Mungu wake hana?
Ako naye.
Ako naye, si ndio?
Sasa tuingie upande wa
Subiri, subiri, hapo hapo tu, hapo hapo.
power.
Kwa hiyo duniani alikuwa 100% nani? Mankind, sio?
Mankind na
Akawa na nani wake? Alikuwa na Mungu. Angalia, mpatie mic. Yesu duniani na 100% mankind, kweli?
naam,
Kwa hiyo akiwa 100% mankind alikuwa na Mungu
alikuwa na Mungu
wake, sio?
na tena
Ngoja hapo hapo tu. 100% mankind alikuwa na Mungu wa.
Mungu wake,
Asante. Saizi yuko wapi?
ako na Mungu sasa
Kama nani? Kama Mungu ama kama nani?
kama Mungu
Mpe huyo. Waislamu wala msie tabu. Yeye anasema Yesu ako na Mungu kama nani? Mungu. 7:55 Matendo.
7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume
Twende.
inasema hivi, aya yake 55, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Ndio. Lakini yeye, twende mbio mbio. Wapi? Akamwona. Ndio. Wapi? Wa mkono wa kuume wa Mungu. Mpe huyo. Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu. Na by the way, hiyo scripture, sikiza kidogo, kuna kitu nataka niweke dhahiri hapa.
Ah, sio by the way, taratibu. Ngoja, ngoja subiri. Hebu weka dhahiri.
Hapa kuna kitu nasema, kuna mahali nimeongea juu ya Roho Mtakatifu, Yesu Kristo akiwa mkono wa kuume wa Mungu na Mungu Baba mwenyewe. Trinity hapo inaonyesha
Ngoja subiri, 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 subiri. Mwalimu, rudia hapo. Na Yesu amesimama wapi?
Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Amefanyaje? Wapi? Wa nini? Mpe mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu,
Kwa hiyo Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu Baba
Ah, neno Baba hakuna hapo. Usiongeze.
ndiye huyo, hata ukikataa ndiye huyo
Ah, hiyo ni yako. Kwa hiyo ngoja, mkono wa kuume wa Mungu amesimama nani?
Yesu.
Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
Kuna Roho, kuna Mungu Baba na kuna Mwana.
Ah, mwana umeweka pale na Baba umeweka pale. Kwa andiko aliko, mwalimu rudia mpaka aelewe.
Rudia
Ukiona neno Baba weka full stop, ukiona mwana weka full stop. Twende.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Wapi? Akaona. Ndio. Mpe. Nani amesimama mkono wa kuume wa Mungu?
Yesu Kristo
Kwa hiyo kuna Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
Kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Ndiyo maana hakuna hapo. Mwalimu, ukiona Baba na mwana weka full stop, rudia.
Hamna cha baba hapa wala cha mwana.
Wewe unataka, so ulikuwa unasema ati Yesu ni Mungu. Amesema kusema. Na kumbe Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani? Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
Na Yesu.
Hebu mpe huyo. Unasema kuna Mungu nini?
Baba na Mwana, Mwana akiwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, Na Roho Mtakatifu ako hapo tu bado.
Na nani? Na nani? Unaandika hiyo?
Trinity inadhihirishwa hapo.
Haya, mpe huyo, mpe huyo. Mwalimu, teremka chini na hiyo andiko.
Naam.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu.
Tazama. Twende. Mpe huyo. Mwana wa Adam ni nani?
Yesu Kristo
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Adam.
Amesimama mkono wa kuume wa nani?
Na by the way, hapa hakuna mwanadamu aliyesimama hapo.
Sio by the way. Sio by the way.
Hakuna mwanadamu mwingine aliwahi simama hapo.
Sio by the way. Sikiliza taratibu. Sikiliza taratibu.
Hakuna mwanadamu mwingine aliwahi simama hapo.
Sina shida, sina shida.
Ni Yesu peke yake amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Hakuna mwanadamu mwingine aliyesimama wapi?
Kwa mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo aliyesimama mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu ni mwana wa nini?
Mwana wa Adam, Yesu Kristo.
Waislamu takbir.
Yesu Kristo.
Asante. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Mwana wa Adam
Amen. Asante, asante, asante.
1 to 4
Asante. Huyu mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu Baba.
Kwa hiyo Mungu ameumba mwana wa nani?
Hakumuumba, ni Mungu kutoka mwanzo. Turudie tu John 17:5 uone.
Mpe. Umeisha. Ushaisha.
John 17:5 rudia tu uone.
Haya, patie huyo mwingine. Ishaeleweka. Ishaeleweka. Wewe unajua unapozidi kubisha ndio watu wanaona ukatuni wako unakopofika. Ukizidi kubisha tu watu wanasoma akili yako yote mpaka unabaki zero. Saa ingine unaficha ficha kidogo. Ukiona hapa naenda kuagi unanyamaza nyamaza, watu wasikusome sana. Watu leo washakusoma, wamejua unakula sadaka za watu bure tu. Wacha upasta, enda usome. Haya. Mpatie nani rafiki yetu sasa Rasta. Rasta, habari gani?
Nzuri sana, habari yako?
Kabisa kabisa, Yesu ni Mungu.
Hilo swali linahitaji muda sana na kuelewa kwa mapana na marefu
Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
kwa kiwango fulani, lakini baba, nenda polepole kwa kiwango fulani.
Na kwa kiwango asante. Na kwa kiwango fulani hauamini?
Subiri mwalimu, si mimi umenipa mic niulize swali ama unataka kunioji tu bila hata Haya, asante.
Haya, uliza swali lako hata sikuoji.
Mimi naomba tuendelee mahali fulani. Ulisema, ulitoa aya baba ni mkuu. Naomba hiyo aya isomwe, alafu sasa mimi nioji kitu kidogo.
Haya.
14:28 Yohana inasema hivi: mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Swali la kwanza ni huyo baba ni nani?
Ndio. Daudi.
Ni Daudi.
Ndio.
Daudi ndio babake Yesu. Kwanza ningependa umesema, sio umesema ni Daudi.
Ngoje. Nithibitishe. Nithibitishe na andiko.
Kabla udhibitishe, thibitisha.
Wacha nithibitishe na andiko. Mwalimu, 1:35. Wewe unafikiri sikuoni? Nishakuona kitambo, ukisoma andiko unajua unaenda wapi.
1:35.
Na nakujibu namna unavyokuja.
Kitabu kipi? Moja.
1:35 Luka.
Kitabu cha Luka 1
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
inasema hivi.
Ndio.
Aha. Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujulia juu yako wewe Mariamu.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo kitafanyaje? Mwana, endelea tena.
Tena tazama jamaa yako Elisabeti.
Anzia 33.
33.
Au haya, anzia 32 sasa.
Ataimiliki na mbili. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
na Bwana Mungu
Mwalimu, nilikukataza. Tafadhali taratibu.
taratibu.
Na Bwana Mungu
Na Bwana Mungu atampa kiti Cha enzi
Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi.
cha Daudi baba yake.
Ni mimi nimesema ama ni andiko? Mpe.
Mwalimu, kwanza nafurahia sana umechanganyikiwa kidogo ukatupatia aya nzuri sana. Akasema ataitwa mwana wa Mungu. Kila mtu amesikia, asante, lakini sitaenda hapo.
Ngoja.
Siendi hapo. Aya umetoa wewe, hiyo imetosha.
Angalia, angalia.
Wewe ndio umetoa aya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Okay, sema.
Mrudishie mic. Unajua ameulizaje swali?
Huyu baba yake ni nani?
Mlielewa swali? Aliuliza huyu baba ni nani? Baba, huyu baba yake ni nani? Si ndio? Si aliuliza baba Yesu ni nani? Nimetoa baba Yesu anaitwaje? Ni mimi ama ni andiko? Sasa anajaribu kukoroga kwamba Yesu ni mwana wa nani? Mimi sijasema. Mwalimu, rudia andiko, umefunga masikio. Wacha nikufungue masikio. Nilijua unarudi hapo. Wewe unafikiri mimi natoa andiko kwa kubahatisha? Rudia 32.
Huyo atakuwa mkuu,
Kwanza andiko, huyo atakuwa mkuu. Mzungumzaji ni malaika, twende.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa, sikilizeni, ataitwa mwana wa aliye juu. Kwa hiyo inakuja malaika anasema Yesu ataitwa mwana wa aliye nani? Bi maana ataitwa mwana wa nani? Hawa wanamwita Yesu mwana wa Mungu ama ni uongo? Malaika hakumwambia Mariamu muite. Alijua kuna watu watakaokufuru wamuite Yesu mwana wa Mungu. Twende.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Twende kama cherehani sasa. Nani? Hiyo ni jibu ya swali ya kwanza. Twende.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Twende. Twende.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Ndio. Twende haraka.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika anarudia maneno yale, anamwambia Mariamu, anamwambia Roho Mtakatifu atakujulia juu yako.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Twende sasa taratibu.
Kwa sababu hiyo
Taratibu, taratibu, kwa sababu hiyo
hicho kitakachozaliwa
sio huyo sasa, hicho kitu kitakachozaliwa ni kitu kitakuja kuzaliwa, sio mtu atazaliwa. Hicho kitakachozaliwa
kitaitwa,
si kitaitwa, bimaana kuna watu ambao watakosa akili wamuite. Sio Mungu amesema aitwe, wala sio Mariamu ameambiwa muite, wala si Yesu alisema kwamba aitwe. Wenyewe watamuita. Jameni, Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu, wamuite?
anamuita.
Si wanamuita? Kwa hiyo tabiri iko kweli, mtamuita na mmemuita na mnakufuru. Na Qur'ani inasema mmekufuru kwa kusema ni mtoto wa Mungu. Kwisha. Na lazima Qur'ani kuwe kweli, lazima mumuite, maneno ya malaika yatimie na maneno ya Qur'ani yatimie. Mpe.
Sikuwataka twende huko, niko tu kwa hiyo jibu lako la kwanza ambapo ulisema ni Daudi. Na Yesu anakataa kuitwa mwana wa Daudi. Ili nithibitishe, naomba unisomee 12:35 kitabu cha Mariko.
Nenda kule. Kumbe malaika na Yesu wanabishana. Malaika anasema Daudi ni baba yake, Yesu anakataa. Sasa sijui kwa hao wawili nani boss.
Ndivyo Biblia ilivyo, shekhe, kugongana gongana mpaka inakuwa kibogoyo.
Twende tu. Wache igongane, wache wajiaibishe ama sivyo. Yaani zingine ukiwa na akili unaficha. Na ndio maana Waislamu wana akili. Hawa wanakuja tu hapo wanatetea, hata andiko ikimfinya anatoa tu. Toa tuone vile andiko zinagongana. Twende.
Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, husemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi?
Ndio.
Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Endelea.
Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe?
Ndio. Haya, mpe. Aha.
Kwa hiyo jibu lako ulilotoa ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi, si mwana wa Daudi wa kuzaliwa. Daudi hajamzaa Yesu, na Daudi hana mtoto anaitwa Yesu. Daudi yeye ndo ametoa claim, mimi nimetoa ushahidi. Daudi katika
Ngoja, wewe umetoa ushahidi, mimi nimetoa claim.
No,
Ye, ngoja. 1:32 ni claim, sio ushahidi.
sio ushahidi sababu ni maneno ya waandishi.
Mpe huyo, rudia tena. Kwa hiyo kumbe katika maandiko kuna maandiko Muislamu akitoa ni nini? Claim. Lakini yeye akitoa maandiko hapo hapo ni nini? Ushahidi. Rudia 1:32. Sio mimi unapinga, ni pale unapinga.
1:32.
Mimi na stick na hiyo. Na wewe ukija kukataa useme kati ya Yesu na malaika nani amekosea? Ama sivyo? Tunataka tukimaliza mimi natoa claim na wewe unatoa claim. Halafu sasa utuambie baina ya Yesu na malaika alikosea nani? Twende 1:32 Luka.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndio. Twende. Bwana Mungu cha nani? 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 Mpe. Nani amezungumza?
Malaika.
Ni malaika amesema Daudi baba yake ama ni Abbas?
Ni malaika amesema. Naweza respond sasa?
Respond.
Haya. Kwa mfano sisi wa Kenya tunasema baba yetu ni mzee Jomo Kenyatta. Si baba yetu mzazi. Daudi alikuwa babako Raila. Daudi alikuwa mfalme katika Israeli, alikuwa baba yao. Hapa baba wa Yesu wa kuzaliwa, Yesu anakataa, anasema si Daudi.
Ni nani?
Ni nani? Sasa tuulize Yesu, baba yako ni nani? Si Yesu akisema ni sawa?
Yesu akisema si sawa.
Oh. Mbona Yesu akisema si sawa?
Mpe huyo. 5:31. Mimi mbona maandiko mengi? Hata mengine nimeacha nyumbani. Nimechukua tu kidogo ili nisichoke. Leo sikuwa na fare nikabeba maandiko kidogo ya kutumia.
Kitabu gani mwalimu?
Ningekuwa na fare ningeweka bag mzima nije nayo.
5:31, kitabu gani?
Yohana.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Nini? Si nini? Mpe huyo. Nani anazungumza maneno hayo?
So, sasa subiri, subiri.
Yes.
Umetoa. Hiyo umetoa.
Andiko la andiko la usilie.
Mwalimu, andiko ni yako. Lakini mimi si mwalimu, wewe ni mwalimu wa Qur'an, hii ni Biblia.
Usilie. Ngoja subiri.
Ukisoma Biblia, maliza aya, maliza aya.
Usinitoe kwa Biblia.
Hiyo aya imalize. Ama nimalize?
Mpe mpe mic.
Nimalize. Imalize.
Mpe. Ameanza pandisha nini? Ameanza pandisha nini? Ameniuliza, je, Yesu akisema ni kweli? Nikasema si nini? Si kweli. Nikatoa nini? Maandiko. Yesu mwenyewe anasema nikijishuhudia mwenyewe si nini? Ni mimi nimesema ama ni Yesu? Tunapandishia nani jazba? Patia mwingine ana jazba. Ngoja. No. Mwalimu simpe mic. Ngoja. I normally don't go like that. Patia nani huyo wa mwisho huyu? Patia Alex.
Wacha sasa niulize swali yangu.
Kwanza teremsha jazba. Hatuendangi, hatujakuja kushindana. Ama sivyo Waislamu? Jamani, tushindane ama tufundishane? Tufundishane. Patia Mkialo.
Ambas.
We tuliani, usiende. Lakini nataka ile jazba kwanza iteremke. Ama kuna mtu anaweza mnulia maji baridi. Kwanza atulie, alafu ndio tuongee. Kialo.
Naam.
Na yeye naye pia uko very confused.
I'm not confused.
Totally confused.
I am very normal.
Do you have another question other than one you ask?
I have another question.
Ask it. Haya, Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Haya, barakallahu fikum. Wakristo waliopo hapa. Wakristo. Wakristo. Huyo mmoja, huyo hata hana dini, hajielewi. Rafiki yangu habari gani? Mkristo. Kanisa gani? Katoliki. Kwani Mkatoliki? Sasa uko na nduthi jamani. Kuja weke hapa double stand. Ingia weka tu hapo double stand. Kabisa. Hebu Mkristo mwingine. Haya. Kialo.
Naam.
Hebu ulize hilo swali lako.
Hebu tusomewe 2 Corinthians chapter 4 verse 4.
Yaani naona leo pastor amekuwekea hoja ya majini hapa, imeandikwa kwa maandishi makubwa kweli.
Nani huyo?
Huyu Alfred hapa.
Anataka jini eh?
Majini imeandikwa na very big font letters.
Tamtafutia tu kama anataka. Na asikimbie. Haya Chalo, soma Korintho.
4:4 Wakorintho wa kwanza wa pili, ambayo inasema hivi: Maana sijui, hii ni Wakorintho wa pili.
Ndio.
Oh, wa pili. It's okay. Okay, Wakorintho wa pili 4:4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Hii verse inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Hebu hapo Waislamu kidogo. Wakristo, huyo hapo nyuma, huyo tu machoni umeweka hapo. Wewe tu, wewe. Habari gani?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ezekiel.
Ezekiel Mkristo. Uko na jina kubwa. Unajua Ezekiel ni jina ya nabii moja mkubwa alikuwa anafanya miujiza. Hebu keti hapo. Haya, Waislamu tena upande huu tuone. Mashaallah. Barakallahu fik. Hebu Wakristo, rafiki yangu pale. Huyo ni Ibrahim, kumbe yuko kule.
Wakristo wamesilimu kweli.
Nani mwingine hapa?
Hapa nyuma kuna mmoja Abbas. Huyu kijana anaonekana potential, eh?
Wapi? Huyu alikuwa hapa juzi juzi.
Karibu hapa.
Huyu ni customer. Ilikuwa jana.
Huyu asilimu tumpatie namba 2.
Alafu Waislamu kuleni hapa njugu. Unajua bado mtakuwa mnakula, watu watakuwa kila mtu kiangalia mwenzake amekasirika na sijui ni nini. Kwa hiyo mpromotini huyu kijana. Tafadhalini. Iko 20 na ngapi? Tukisoma maneno ya Mungu.
Ha? Anaanzia 20.
Kuanzia 20. Haya, kuna ya 20, kuna ya 50. Mpromotini tafadhalini. Sasa patia huyu rasta. Huyo rasta. Wewe nakuuliza swali lingine unarudisha tena kwa Mungu. Rasta, habari gani?
Nzuri.
Wewe ni unaenda kanisa gani?
Mi naendanga kanisa but kona miezi mingi.
Hata usiende. Fikisha mwaka mingi.
Sawa.
Hiyo miezi mingi kidogo.
Sawa.
Fikisha miaka mingi. Unajua sababu? Kwanza unaitwa nani?
Ezekiel.
Unaitwa Ezekiel. Wacha nikuoneshe kwa nini upeleke miaka mingi. Mwalimu, hebu chukua Michael Ezekiel 11:17 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 11 aya yake ya 17.
Hii ndio sababu ukae miaka mingi usiende kwa hiyo nyumba hatari.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Katika kuagiza haya ya kwamba bali, hebu Chalo badilishana na huyo hapo. Badilishana hivi, badilishana. Hiyo nyumba usikanyage, hatari. Na watu wanakaa pale wanakuhubiria hatari. Wewe unaona kina Kialo hapo anavyoenda, alafu akienda kule ni mapasta wakubwa, kula sadaka ya watu tu.
Kina
Haya, mpe. Hebu rudia.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Lakini ya kwamba si kwa nini, bali kwa nini?
Kwa
Hebu mpe huyo. Watu wanakusanyikana si kwa faida, bali kwa nini?
Kwa hasara.
Kwa hiyo hapo kuna mkusanyiko wa nini?
Kwa hasara.
Wa hasara. Tuko pamoja eh? Sasa sikia hiyo mkusanyiko wa hasara uko wapi? Twende. Kwa maana
maana kwanza mkutaniko kanisani,
mpe huyo. Kwanza mkutanikapo wapi?
Kanisani
Kumbe kanisani ndio kuna nini?
kuna hiyo hasara.
Kwa hiyo wewe unaweza taka kwenda pale hasara.
Hapana.
Hiyo miezi 3 umekaa wachana miezi 3, kama miaka 17.
Sawa.
Na baada ya miaka 17 ufikirie kama unaenda, si uende.
nasikia kuna faraka kwenu.
Mpe huyo. Kumbe huko kuna nini?
Na baraka.
Kuna faraka. Unajua faraka?
Baraka.
Kila mtu na kanisa yake. WSDA kanisa yake, Mesiani kanisa yake, Catholic kanisa yake, sijui nani kanisa yake. Hao wawili hapo nao ni marafiki saa hizi wanachat, wanaongea. Kila mmoja na kanisa yake, na kila mmoja ataingia kanisa ya mwingine. Ushanielewa? Kwa hiyo ukae ukijua vizuri.
Sawa.
Sasa rafiki yangu, mimi nimekuita pale, naona ni kijana mzuri tu. Nini nakufanya usiende kanisa hiyo siku yote?
Yaani kulingana na mimi huku Mahali nilikuwa mbeleni nilikuwa naenda.
Ndio. Oh. Kwa hiyo wewe ni mgeni Nairobi,
Sasa huku sijaamua kama
ni hujaamua makanisa yako hakuna Nairobi. Kwa hiyo kanisa yako Nairobi bado haijafika.
hapana, ni kuamua, sijaamua.
Oh, haujaamua kwenda kanisa. Kwani unangoja nini kuamua?
Hakuna, unajua lazima ujipange, ujue taendea hapa mbeleni.
Ndio. Ndio.
Kama ushago ulikuwa unaenda huko, hapa lazima ukuje, si tu kutakaa uangalie mahali utaendea.
Ndio. Ndio. Uangalie mazingira, uangalie kanisa mzuri ambaye sadaka kutoa ni pesa kidogo, sio mingi, pocket friendly.
Hapana.
Ushaona eh? Kwa hiyo lazima apime hizi hii kanisa hii inawezana nayo, siwezi. Ndugu yangu, hii maneno ya kujipanga kwa Mungu hakunanga, sawa? Mungu amekuumba ili muabudu, sawa?
Sawa.
Wewe uko na maagano ya Mungu kwamba utafika kesho.
Hakuna
Sasa hii kujipanga yako mpaka lini? Mwalimu, kaa hivi kidogo, nataka kumuona unaongea naye. Hii kujipanga yako mpaka lini?
kujipanga kwangu,
Ndio.
hadi unajua lazima hata kama ni hapa, hata kama nataka kusilimu hivi, lazima pia kae roho niambie mimi nafaa niingie hapa, juu wenye wako hapo pia wanaenda njia iko nzuri.
Ndio. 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 Kabisa, ni watu wazuri. Asante. Pale kanisani sana huwa mnafuata mafundisho ya nani?
Mafundisho ni tu kwa
Biblia ambaye ni Injili, ambaye mafundisho ya nani katika Injili?
Biblia na au watume.
Mitume. Zaidi. Kwa hiyo mitume wote mnafuata mtume gani sana?
Mtume
Kwa hao mitume wote mnasikizanga sana mafundisho ya mtume yupi?
kuna Mathayo
Kuna Matthew ni mtume. Matthew ni mwandishi, Luka ni mwandishi, Yohana ni mwandishi, Yesu ni mtume.
ni mwandishi. Yesu ni mtume.
Tuko pamoja? Sasa Yesu akikwambia nenda kushoto utaenda?
Niende?
Akwambia enda left utaenda?
Si ndio?
Yesu akwambia turn right utaturn?
Si ndio?
Akisema turn left, akisema stop, mpe huyo tuone.
Naenda. Si naenda tu.
1:16 Marko, tuone kama ni kweli ama uongo.
Kitabu cha Marko 1:16 inasema hivi: naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya,
1:16, twende haraka haraka. Naam. Ndio. Yesu anapita kando ya bahari ya Galilaya, twende.
akamwona Simoni na Andrea nduguye
Mpe huyo. Nani anamwona Simoni na Andrea?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo Yesu anamwona Simoni na nani?
Galilaya, Andrea.
Na Andrea. Haya, mpatie huyo, twende.
wakitupa jarife baharini,
Mpe huyo. Simoni na Andrea wako wanafanya kazi baharini, kweli? Wamejipanga hapa ama wako katika kazi?
Wako kazi.
Wako kazi yao, na Yesu anapita karibu na wao, sio? Haya, mpe, twende.
kwa maana walikuwa wavuvi.
Wao walikuwa ni wavuvi.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate nami. Twende.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Wakafanyaje? Mpe. Yesu alipomwita Andrea na Simoni akawaambia, njooni mnifuate, na wako kazini. Waliwacha nyavu wakafanyaje?
Wakamfuata.
Walimwambia tunajipanga.
Hapana.
Kwa hiyo alimfuata moja kwa moja.
Kwa moja.
Kama Yesu angepita hapa akuone wewe mnafanya kazi, akawaambie Zekaria nifuate, ungemfuata?
Ningemfuata.
Acha tuone, twende mwalimu.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu anaendelea mbele kidogo
akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye,
na nani? Sasa kwenda mbele tena anakuta wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana. Twende,
nao pia walikuwa chomboni
mpe huyo. Hao ni wangapi sasa?
Waine.
Wamefika wanne. Na hawa pia walikuwa wanafanyaje?
Pia wao walikuwa kazi.
Wako katika kazi. Kwa hiyo amepata watu wanne wako katika kazi yao, sio? Wale wawili akawaambia nifuate, wakamfuata, sio? Sasa wamefika wanne.
Wamefika waine.
Haya, mpe twende.
Wakizitengeza nyavu zao.
Ndio.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Ndio. Ndio. Wakafanyaje? Ndio. Mpe huyo. Kumbe hao walikuwa na baba yao, sio? Wewe si uko na baba?
Kuna baba, si ndio?
Si unampenda sana? Sasa ikiwa uko na baba, Yesu apite akuite, akwambie nifuate, utaacha baba umfuate?
Nitaacha baba nimfuate.
Una hakika? Haya, wacha tuone. Endelea na hilo andiko.
Wakashika njia
Wakashika njia, wako wanne pamoja na Yesu, wakashika njia
mpaka Kapernaumu.
mpaka Kapernaumu.
Na mara siku ya Sabato ikaingia,
Wakafanyaje?
akaingia katika sinagogi.
Mpe huyo. Yesu amewachukua hao barabarani, akawaambia nifuate. Wakaacha kazi zao, wakaacha wazazi wao, wakamfuata Yesu mpaka Kapernaumu. Sawa? Ilipofika siku ya Sabato, Yesu alienda wapi?
Kwa sinagogi
Akaenda pamoja nao mpaka wapi?
huko hiyo Kapernaumu, hiyo sinagogi yao.
Akaenda mpaka kwa sinagogi. Kwa hiyo walimfuata mpaka wapi?
Sinagogi.
Kwa hiyo inamaanisha ingekuwa ni wewe Yesu anakuita akwambie twende, aende mpaka sinagogi, ungemfuata mpaka wapi?
Hadi hapo amesemea.
Hapo kwa sinagogi. Sinagogi ni nini?
Si nikaa temple hivyo.
Ni tempo.
Yani
Hapo ni pale ya kunywa kahawa.
sinagogi unajua ni kama mosque hivyo.
Pale ya kunywa kahawa. Ni kama nini?
Kama mosque.
Kama msikiti. Mimi na wewe na andiko gani kweli?
Niandike.
Andiko. Tuone vile natuambia sinagogi ni nini, si ndio?
Sawa.
Hebu tusome sinagogi.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini? Sinagogi ni nini? Hebu nani Sheikh Rahman?
Msikiti.
Hebu ongea na hao, sije nasikia kuna nini. Mpatie. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alichukua wale akawapeleka wapi?
Kwa hiyo msikiti
Na wewe umesema Yesu angekuita aende na wewe akupeleka mpaka sinagogi, ungefanyaje?
ningemfuata.
Na kumbe hiyo sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Ni nini? Kwa hiyo inamaanisha Yesu aliwapeleka wapi?
Kwa msikiti.
Na wewe kama unataka unamwamini Yesu, unafaa umfuate mpaka wapi?
Kwa msikiti.
Kuanzia saa ngapi?
Unajua sasa hata kama
Hebu nikuulize, wanaoingia msikitini ni nani? Wanaitwa ni watu wa dini gani?
ni Waislamu.
Ni Waislamu. Kwa hiyo Yesu alichukua wanafunzi nje akawapeleka pale wanaabudia watu wa dini gani?
Ya Waislamu.
Na wewe ungemfuata, ungeenda kwa nani? Ungeenda kwa watu gani?
Wayahudi. Kwa msikiti.
Kwa msikiti. Na msikiti wa Waislamu si ndio wanaswalia, si ndio? Kwa hiyo ungemfuata Yesu, ungemfuata mpaka msikitini kweli?
Hadi msikiti.
Na ukimfuata msikitini utakuwa mtu wa dini gani?
Unakuwa Muislamu.
Unasemaje ukuwe Muislamu mfuate Yesu? Ha? Uko tayari?
Saa hizi mimi siko ready, but
Hebu ngoja. Saizi hauko ready. Kwa hiyo inamaanisha Yesu angekuwa hai akuite uende mpaka msikiti, ungemwambia hauko ready, sio?
siko ready. Unajua nakujanga hapa kila niko na kama wiki sasa nasikizanga tu, lakini siku moja itafika na niseme kaa ni kufuata hapo nitafua.
Haya, basi Mungu akuongoze, sio Waislamu. Mwenyezi Mungu amuongoze.
Pendo.
Tushamuonesha Yesu anachukua watu barabarani, alikuwa anawapelekanga msikitini, na wanaoingia msikitini ni Waislamu. Kumbe Yesu alikuwa anapelekanga watu wapi? Kwa Waislamu. Hebu kwanza, kuna dada yetu nasikia anataka kuwa Muislamu, patie kipaza sauti kwanza. Hii ni narudi kwako Ezekiel, usiondoke. Dada yangu, habari gani?
Salama.
Unaitwa nani?
Masi.
Masi. Ni Mkristo?
Eh.
Kanisa gani?
Katoliki.
Umeamua kusilimu?
Eh.
Nini imekupendeza kwa Uislamu?
Dini.
Dini. Umeona ni dini ya haki eh?
Eh.
Waislamu takbir. Hivi sasa watu washakufa moyo na Ukristo, na wao wenyewe wamejua Ukristo si dini. Na leo ukimuuliza hata Yusufu Dini gani? Haezi tamka hata kwa bahati mbaya kwamba dini yangu ni Ukristo. Nadanganya, anasema kweli. Washajua Ukristo si kweli. Sasa dada yetu ameamua kwamba kumbe dini ya haki ni gani? Uislamu. Sasa anafuata dini ya Kiislamu. Sasa dada yangu, tamka maneno haya alafu utakuwa Muislamu.
Sawa.
Sawa eh? Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa alba wa ashhadu anna
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Maamda
Muhammad
Maamda
Muhammad
Maamdu
Muhammad. Sema Muhammad Rasulu Lahi.
Muhammad Lashuru Lai.
Maneno hayo ishakuwa Muislamu. Sawa eh? Utafundishwa pale na mwalimu, utajua kuitamka. Sasa bado ulimi mzito, lakini ukisoma soma baadaye itakuwa nyepesi. Hebu tamka kwa Kiswahili.
Sawa.
Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Dada ashaingia katika Uislamu, tumekaa tumezungumza, ashaingia katika Uislamu. Sasa dada yetu, baada ya kwamba ushaingia katika Uislamu, jambo la pili linafuatia ni jina. Katika majina ungependa jina gani la Uislamu? Pengine ulikuwa unasema nikisilimu nitakuwa naitwa hivi ama vile. Ungependa jina gani ulikuwa umejiwekea ama tukuchagulie?
Ningeitwa Habiba.
Habiba. Masha Allah. Yeye amechagua jina Habiba, jina nzuri nzuri kabisa, Masha Allah. Jina lako litakuwa Habiba, na sasa we ni Muislamu na Mungu ashakufutia madhambi yako, ashakusamehea. Sasa kuna huyu mwalimu hapa karibu na wewe, wacha atakuongelesha, alafu akupe maelekezo. Alafu amekuja tayari ashajipanga. Waislamu takbir. Yaani amekuja na nia ya kusilimu na ashajipanga kabisa. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Semeni amin. Na vile vile akupe nuru ya Uislamu iangaze katika maisha yako na vile vile katika familia yako. Hebu mpatie sasa Zakaria. Mwalimu sasa ndio mwanafunzi mmoja uzungumze naye. Ongea na nimpe Zakaria. Zakaria. Na wewe unasemaje usilimu?
Mimi nasema bado haijaniingia.
Bado. Bado haijaingia. Bado kidogo tu.
Bado kidogo nakuja, hata kesho nitakuwa hapa.
Aya, sasa inarudi hapo utaniambia nini imebaki. Waislamu kidogo kabla niendelee.